الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, biaunillahi wa qudratihi, kwa msaada wake Mwenyezi Mungu na uwezo wake, tumelimaliza kumi la kwanza na hivi sasa tumo ndani ya kumi la pili. Kama wanavyosema, awwaluhu arrahma wa awsatuhu almaghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Wanasema kumi la mwanzo ni kumi la watu kuteremshiwa rehma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumi la pili ni kumi la watu kupata msamaha wa Allah, na kumi la tatu ni kumi la kuwachwa huru na moto. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba tupate kheri za makumi yote matatu. Tulisimama jana katika maelezo yanayosema wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Mawdu'una ma zala ala bani Israil. Maudhui yetu bado imeendelea kuwa inawazungumzia wana wa Israeli ambao waliojiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakakataa kumwamini, hali ya kuwa Taurat na kitabu chao kina mafundisho, kina maelekezo, kina habari zinazomhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia wattaqu yauma, iogopeni siku, nayo ni siku ya Kiyama. La tajzi nafsun Haitatosheleza nafsi yoyote ndani ya siku hiyo, an nafsin shay'a, kuitosheleza nafsi nyingine kwa chochote. Wala yuqbalu minha shafa'a, na haitakubaliwa nafsi hiyo au kutoka katika nafsi hiyo msamaha. Hakuna maombezi yatakayokubaliwa juu ya nafsi hiyo. Wala yu'khadhu minha adlun, na hapatachukuliwa katika nafsi hiyo fidia. Kila nafsi itabeba adhabu yake. Wala hum yunsarun, na hakuna atakayewazuia na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala baada ya kumaliza maelezo hayo, leo anaanza na aya nyingine. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Wa idh faraqna bikum al-bahra fa'anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Wa idh wa'adna Musa 40 layla thumma ittakhadhtumul 'ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Thumma 'afawna 'ankum min ba'di mawtikum thumma 'afawna 'ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Wa idh atayna Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-'ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea kuwakumbusha wana wa Israeli, anawakumbusha Mayahudi neema walizopewa na Allah tabaraka wa taala. Aliposema wa idh najjainakum, ay udhkuru ya bani Israila ni'mati alaykum hina najjaytum aba'akum, kumbukeni enyi wana wa Israeli neema zangu ambazo nilizoneemesha juu yenu wakati ule nilipowaokoa baba zenu. Hina najjaitu abaakum, kumbukeni wakati ule nilipowaokoa baba zenu, min ali fir'auna, ay min batshi fir'auna wa ashyaihi, kutokana na mateso ya Firauni na wafuasi wake. Ashyaihi ni wafuasi. Wa idh najjainakum, kumbukeni enyi wana wa Israeli nilipowaokoa, min ali fir'auna, kutokana na mateso ya Firauni. Hapo imeitwa al kwa maana watu wa Firauni, lakini watu wa Firauni na mwenyewe Firauni, sio ali tu, ali Firaun wa Firaunu maa, na Firauni naye yu pamoja na hao wafuasi wake. Yasumunakum, wanawaonjesheni, ay yudhiqunakum, wanawaonjesheni, suu al-adhab, mbaya ya adhab, sio al-adhab as-su'i, suu al-adhab. Kama kuna ubaya basi ile Ile mbaya ya adhabu ndiyo ambayo waliokuwa wakipewa wana wa Israeli, sio adhaba su, ay su al-adhab, idafatu sifa ila al-mawsuf, su al-adhab, mbaya ya adhabu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha hiyo su al-adhab ndiyo ipi. Yudhabbihuna abnaakum, anawachinja watoto wenu wanamume. Yudhabbihuna abnaakum, anawachinja watoto wenu wanamume. Wayastahiyuna nisaakum, yudhabbihuna abnaakum, wanawachinja watoto wenu wanamume. Firauni alikuwa anatoa amri kwa askari wake, kwa jeshi lake, kila mtoto wa Bani Israila atakayeonekana achinjwe. Kwa hiyo kwa sababu amri anatoa Firauni na majeshi yake yanatekeleza, ndiyo maana Qur'ani ikasema yudhabbihuna abnaakum, wanawachinja mno watoto wenu wanamume, wayastahiyuna nisaakum, na wanawabakisha watoto wenu wanawake. Na inasemekana ilikuwa watoto wanawake wanabakishwa, alafu wanafanywa kuwa ni watumishi wa Waqibti. Qibti ni kabila la Firauni. Kwa hiyo wanawake wa Bani Israil wanakuwa watumishi, wanapewa kazi za ndani, kazi yao kufanya kazi za ndani. Wakizaliwa watoto wanamume wanachinjwa. Na tulieleza kule nyuma kwa nini walikuwa wanachinjwa. Na wanasema uliwekwa utaratibu. Firauni aliweka utaratibu, aliteua watu wa kufuatilia, wapelelezi wafuatilie kila nyumba ya wana wa Israeli. Wakisikia kuna mtoto amezaliwa, wamwangalie ni mtoto aina gani, mwanamume au mwanamke. Kama ni mwanamume, itolewe taarifa haraka, ili kile kikosi cha kuchinja chinja kiende kikamchukua yule mtoto kwa ajili ya kumchinja. Allah tabaraka wa taala anasema wa fi dhalikum, na katika hiyo adhabu kwenu mliokuwa mkipewa, au wa fi dhalikum, na katika huko kuokolewa kwenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, balaun, pana mtihani mkubwa au pana neema kubwa, min rabbikum adhim, kutoka kwa Mola wenu aliye mkubwa. Tunarudia aya ili tumshirikishe Imam katika kuifafanua aya hii. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuru, kumbukeni enyi wana wa Israeli, idh najainakum, pale tulipowaokoeni, ay abaakum, tulipowaokoa baba zenu. Kwa sababu hayo maelezo wanaambiwa wale Mayahudi waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakumbuke waliofanyiwa wazazi wao kabla ya wao. Na tulisema neema ya wazazi ndiyo neema ya watoto. Uwepo wao umetokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaokoa baba zao. Wa idh najainakum, wadhkuru idh najainakum, kumbukeni pale tulipowaokoa baba zenu. Walkhitabu bihi, maelezo hayo yanaelekezwa kwa Bani Israil, wa bima ba'dahu, na kwa wale waliokuja baada ya Bani Israil, lilmawjudina fi zamani nabiyina, kwa wale waliokuwepo kipindi na zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bima an'ama Allahu ala abaihim, juu ya yale ambayo Allah aliyowaneemesha baba zao, tadhkiran lahum bi ni'mati Llahi ta'ala, hali ya kuwa ni kuwakumbusha Bani Israil neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizowaneemesha baba zao, liyuminu, ili wapate kuamini. Kwa hiyo Idh najainakum, nakumbukeni pale tulipowaokoeni, kwa maana tulipowaokoa baba zenu. Na tulizungumza jana kule kuokolewa kwa Bani Israil. Tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin. Kwa hiyo min ali fir'auna, kutokana na mateso ya Firauni na watu wake. Min ali fir'auna ay min batshi fir'auna, kutokana na mateso ya Firauni. Yasumunakum ay yudhiqunakum, wanawaonjesheni suu al-adhab, mbaya ya adhabu, ay ashadduhu, ile adhabu ya juu mno, ile adhabu kubwa mno, ile ashadduhu, ile kali mno ya adhabu ndio wanawapeni nyinyi, sio adhabu ya chini chini. Ashadduhu ay ashaddu al-adhab. Neno suu al-adhab ay ashaddu al-adhab, ile adhabu kali mno, kwa sababu hakuna adhabu iliyokuwa kubwa zaidi kama kumuua mtu. Na ndiyo maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, Makuraishi walipoona kwamba Mtume ni kikwazo katika mji wa Maka, idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yukhrijuka au yaqtuluk, kumbuka walipokufanyia vitimbi wale waliokufuru, wakakubaliana mambo matatu: wakufunge au wakutoe katika mji wa Maka au wakuue. Lakini mwisho karar, makubaliano yakapita kwamba Muhammad auawe, kwa sababu tukimfunga tukimweka ndani, si ana ndugu huyu, ndugu zake watakuja juu, itakuwa sasa Maka haikaliki. Tukisema tumtoe huko anakokwenda, ataenda kufanya kazi ya da'wa, ataandaa watu huko, watakuwa na nguvu, atakuja atatuvamia. Sasa hapa suluhisho ni kumuua tu. Kwa hiyo yasumunakum su'al adhab, wanawaonjesheni mbaya ya adhabu. Kwa hiyo ashaddu, ile kali mno ya adhabu. Waljumlatu hal, na hiyo jumla hiyo yasumunakum ni hali, kwa maana hali ya kuwaonjesha mbaya ya adhabu. Sasa Allah anafafanua hii su al-adhabi ni ipi. Maelezo yanayokuja mbele yanafafanua hiyo su al-adhab, sababu su al-adhab imekuja mujmala kwa ujumla, ndiyo ipi? Allah anafafanua yudhabbihuna abnaakum, hiyo ni bayanun lima qablahu. Neno yudhabbihuna linafafanua yale maelezo yaliyopita kabla ya hayo, kwa maana su al-adhab. Yudhabbihuna abnaakum, yudhabbihuna ay bayanun lima qablahu, huo ni ufafanuzi wa yale maelezo yaliyopita kabla ya maelezo hayo ambayo ni su al-adhab. Yudhabbihuna, wanawachinja mno, abnaakum, watoto wenu wanamume, ay almauludina, wale wanaozaliwa watoto wanamume. Na unaweza ukasoma almauludina au almauluduna. Almauluduna ay humul mauluduna kwa maana ya khabar. Almauludina unaifanya hiyo ni badali ya abnaakum ambayo hapo ilipo ni mansub. Wayastahyuna nisaakum, na wanawabakisha, ay yastabqun, wanawabakisha nisaakum, watoto wenu wanawake. Na hii lugha inatakiwa izoelewe. Kuna mtoto mwanamke na mtoto mwanamume, sio mtoto wa kike wala mtoto wa kiume.
Kiume kiungo, kike kiungo, mtoto mwanamume, mtoto mwanamke. Sawa. Kwa nini walikuwa Firauni na watu wake wanawachinja watoto wanamume? Anasema liqauli ba'dhi alkahanati lahu, kwa sababu ya baadhi ya maneno ya makuhani waliomwambia Firauni. Liqauli ba'dhi alkahanati lahu, kwa baadhi ya maneno ya makuhani waliomwambia Firauni. Kuhani ni alladhi yad'i ilma alghaib. Si huyu kuhani, kuhani ni yule ambaye anayedai kwamba anajua mambo yaliyojificha. Huyu ndio kuhani. Sasa baadhi ya makuhani walimwambia Firauni, inna mauludan yuladu fi bani Israil, inna mauludan yulad, hakika mtoto mwanamume atazaliwa fi bani Israil, katika kabila la wana wa Israeli, yakunu sababan lidhahabi mulkika, mtoto huyu atakuwa ndiyo sababu ya kuondoka utawala wako na ufalme wako. Na mfalme siku zote hapendi kuona utawala wake unaondoka, yupo tayari kuua, yupo tayari kufanya chochote kile kizito ili aendelee kubaki. Hakuna mtu anayeachia madaraka hivi hivi. Tukisoma katika historia, nchi nyingi zimeingia katika machafuko, chanzo chake mtawala hataki kuondoka. Sasa makuhani wanamwambia Firauni, inna mauludan yulad, mtoto mwanamume atazaliwa, fi bani Israil, katika kabila la wana wa Israeli. Katika riwaya nyingine wanasema ulionekana alilala, asili yake Firauni alilala usiku akauona kuna moto unatokea Palestina unaelekea Misri, na ulipokuwa unakuja Misri unawaunguza Wakipti ambao ndio kabila la Firauni. Sasa alipozinduka usingizini akawaita makuhani, na hili lisishangawe kwa sababu kipindi cha Firauni uchawi ulikuwa ndio jambo lenyewe. Uchawi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo alikuwa lazima pale katika kiti chake cha heshima na cha enzi azungukwe na magwiji, na ndiyo utawala. Mfalme hawezi kukaa tu peke yake, atakuwa sio mtawala, lazima azungukwe na watu wazito ili walinde ule utawala wake. Kwa hiyo moto ule na ndoto ile aliyoota, akawaambia jamani, nimeota mimi, nimeota moto mkali unatokea upande wa Palestina unakuja kuwaunguza Wakipti katika nchi ya Misri. Hebu fanyeni taawili, angalieni huko, pekueni pekueni kidogo, mtaona nini huko. Ndio wana hawa makuhani wakamwambia, inna mauludan yuladu fi bani Israil yakunu sababan lidhahabi mulkik, atazaliwa mtoto katika kabila la wana wa Israeli atakuwa ni sababu ya ufalme wako kuondoka. Ndo akaanza sasa na akatoa maamuzi, kila mtoto mwanamume anayezaliwa auawe ili kulinda utawala. Firauni pamoja na mikakati hii ya kibinadamu aliyoiandaa, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishapanga kwamba Musa awe mtume katika nchi ya Misri na auporomoshe na kuubomoa ufalme wa Firauni, ulibomoka tena kijinga tu. Hakupigwa silaha na Musa, hakumpiga mkuki, kazama kwenye maji, kajipeleka mwenyewe kwenye maji, kapotea yeye na ufalme ukapotea.
Familia mwenyewe.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yudhabbihuna abnaakum, anawachinja mno watoto wenu wanamume. Na mbaya zaidi ilikuwa asubiri wakue, akisikia kazaliwa tu tokea kichanga, maana ni ukatili, na ndio maana fiili ikatumika katika sigha hii ya mubalagha, kwa sababu ni uchinjaji wa kinyama, unamchinja mtoto mchanga asiyekuwa na hatia. Maana alau afikie umri Alete upinzani katika utawala wako, lakini mtoto mchanga kabisa ni uchinjaji wa kinyama. Unyama na uchinjaji mbaya ni kumchinja mtoto mchanga, haki ule ukatili wa hali ya juu. Na ndio maana Allah akasema yudhabihuna abnaakum, anawachinja vibaya sana, anawachinja mno watoto wenu wanamume. Wayastahayuna nisaakum, na wanawaacha watoto wenu wanawake. Liqauli ba'dhi alkahanati lahu, kwa baadhi au kwa kauli, kwa baadhi ya kauli za makuhani walizomwambia Firauni, inna mauludan yuladu fi bani Israil, hakika mtoto mwanamume atazaliwa katika kabila la wana wa Israeli. Yakunu sababan lidhahabi mulkika, atakuwa ni sababu ya ufalme wako kuondoka. Sasa Allah anasema wa fi dhalikum, na katika huko nyinyi kupewa adhabu, kuadhibiwa na Firauni. Wa fi dhalikum, wa fi dhalikum aladhab, na huko kwenu nyinyi kupewa adhabu, awil injai, au kuokolewa na ile adhabu ya Firauni. Hapo pana tafsiri mbili. Wa fi dhalikum, imma itakuwa kupewa kwenu adhabu au kule kuokolewa kwenu na Firauni, balaun, ni mtihani mkubwa, au balaun in'amun, ni kuneemeshwa huko, mmeneemeshwa min rabbikum adhim, kutoka kwa Mola wenu aliye mkubwa. Kama mtu alikuwa anateswa, ananyanyaswa, akatokea mtu akamtoa katika mateso, kaneemeshwa, katolewa katika mateso ya muda mrefu. Kwa hiyo hapa pana tafsiri mbili. Ima tafsiri ya kwanza, kule kuadhibiwa kwenu na Firauni ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, au kule kuneemeshwa kwenu na Allah tabaraka wa taala na kuokolewa kwenu ni neema kubwa kutoka kwa Mola wenu mtukufu, Mola wenu mkubwa. Sasa haya yote haya hamna sababu ya nyinyi kutomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mmeneemeshwa, mlikuwa watumwa wa Firauni, mmetolewa katika makucha ya utumwa. Hamna sababu hata moja ya kutomwabudu na kutomuamini Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idh faraqna, bado anaendelea kuwakumbusha neema. Maelezo haya yote haya yanaongea kule, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Bado Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaorodhesha neema alizowafanyia, na hili linaruhusiwa kwa Mwenyezi Mungu tu. Mungu ndo peke yake ana haki ya kusimulia na kusimbulia neema alizomfanyia mja wake, sio mtu wa kawaida. Sio kama nimekupa kanzu, nimekupa hela yangu, nimekupa kofia. Usimsimulie mtu kwa kile ulichompa, huna mamlaka hayo. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyiwe mlioamini msizibatilishe thawabu za sadaka zenu. La tubtilu sadaqatikum ay thawaba sadaqatikum, msibatilishe thawabu za sadaka zenu mlizotoa bilmanni, kwa kusimbulia. Simuone vile yule mwezi wote wa Ramadhani iftari nimetoa mimi, daku lake makosa makubwa, ndio ushaharibu thawabu zenyewe zote. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Lakini Allah, naam, Allah anayo haki ya kutisumbulia sisi neema alizotupa, kwa sababu yeye ni mkamilifu. Wewe na mimi hatuna ukamilifu. Umemsaidia huyu, lakini na wewe kesho unasaidiwa na mwingine. Sasa hiki kiburi cha kumsimulia mtu unakipata wapi? Lakini Allah tabaraka wa taala anayo haki, na ndio maana hapa anaziorodhesha neema alizowafanyia wana wa Israeli. Kwa hiyo anasema wa idh faraqna, wadhkur idh faraqna bikumul bahra, wa idh faraqna bikumul bahra, na kumbukeni tulipoipasua. Wa idh faraqna, kumbukeni tulipoipasua, bikumul bahra, kwa sababu yenu nyinyi bahari. Bahari huwaga haipasuli watu wakapita baharini.
Sehemu iliyokuwa yabisa, sehemu nchi kavu. Si utaratibu wa bahari. Bahari muda wote maji tu, lakini ile kufika pahala imepasuliwa mkapita tena, wakati ule wa maji mafu. Kuna maji mafu, maji hayatoki baharini. Ndio kipindi kimepasuliwa bahari, kipindi cha maji mafu, kwa maana maji bahari imejaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipasua bahari ili awaoneshe uwezo wake. Wanapita, ndio ile ndio muujiza. Ni amrun khariqun lil'ada, si jambo la kawaida kupita baharini. Bahari ikapasuka kwa bakora tu watu wakapita, si jambo la kawaida, ni muujiza. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia ile pia ilikuwa ni neema ya Mwenyezi Mungu aliyowaneemesha. Kinyume chake wangeteketezwa na jeshi la Firauni. Sasa wa idh faraqna bikumul bahra, kumbukeni tulipoipasua kwa sababu yenu, tulipoipasua kwa ajili yenu bahari. Faanjainakum, tukawaokoeni na jeshi la Firauni. Wa aghraqna ala fir'auna, na tukawazamisha watu wa Firauni na Firauni mwenyewe. Tena tumewazamisha wa antum tandhurun, na hali ya kuwa nyinyi mnaangalia namna bahari inavyowapiga mawimbi. Sio labda pengine mmeondoka huko nyuma ndo tukafanya siri. Wa antum tandhurun, mnaona kabisa wameingia bahari inarudi katika hali yake, wanakufa maji. Yule aliyewaokoeni nyinyi na huyu aliyewaangamiza hawa ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hamna sababu ya kuto muamini Muhammad, kwa sababu wazazi wenu wamefanyiwa neema ambao ndiyo sababu ya nyinyi leo kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpinga. Kwa hiyo wadhkuru, kumbukeni yenyewe wana wa Israeli, idh faraqna ay falaqna, tulipopasua. Na tulisoma kule juzi katika darsa iliyopita, falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin faawhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim thumma waazlafna thamma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Sasa ndio hii neema wanaoambiwa, hebu ikumbukeni na hii, wa idh faraqna bikumul bahra, kumbukeni tulipoipasua, bikum ay bisababikum, kwa sababu yenu nyinyi, tuliipasua kwa sababu yenu nyinyi kuwaokoa. Albahra, bahari, tuliipasua bahari, hatta dakhaltumuhu, mpaka mkaiingia bahari, haribina min aduwikum, hali ya kumkimbia adui yenu. Mmeingia bahari yote, mnapita pale kwenye mkondo wa bahari. Faanjainakum, tukawaokoeni, min algharqi, na kuzama. Algharq ni kuzama. Wa aghraqna ala fir'auna, wa aghraqna ala fir'auna, tukawazamisha watu wa Fir'aun, ay qaumahu, watu wake, maahu, na yeye mwenyewe. Jeshi liliangamia, lilizama, na Firauni akazama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote utaratibu wake, yule ambaye anayekuwa ndiyo kinara cha kumwasi Mwenyezi Mungu akawashawishi watu ili wamfanyie bughdha Allah tabaraka wa taala, huyu ndo adhabu yake inakuwa kubwa. Firauni baada ya bahari hii watu wake kuingia na kuzama na kufunika bahari, wote walikufa ndani ya maji, wote, jeshi lote lilikufa, alibakishwa mmoja tu, Firauni peke yake. Maji mawimbi yakampiga, yakamsukuma, yakamsukuma mpaka yakamtoa ufukweni. Qur'ani inasema falyawma nunajjika bibadanika, leo mwili wako tunauokoa.
Litakuna liman khalfaka aya, ili iwe kwa watakaokuja baadaye ni alama, mazingatio, ibra, waone kwamba jeshi zima limekufa ndani ya maji, lakini kaokolewa huyu tu ili abaki. Na ndio maana mpaka leo ukienda Misri yumo Firauni wa Musa katika jumba la makumbusho, watu wamuone kwamba huyu ndiye ambaye alidai Mungu. Leo Mungu mwenyewe mpaka leo kawa sanamu tu asiyekuwa na jambo lolote. Mzoga umekauka, hauna maana. Tokea Musa, Isa, Muhammad mpaka leo sisi huko karne ya 21. Litakuna liman khalfaka aya. Sasa hii maana yake kapewa adhabu kubwa kuliko wale wafuasi wake, kwa sababu yeye ndo alikuwa kinara. Kwa hiyo tusikubali mtu akawa kinara cha maovu, adhabu yake itakuwa kubwa kuliko wale wafuasi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh faraqna bikumul bahra hatta dakhaltumuhu, mpaka mkaiingia bahari. Haribina min aduwikum, hali ya kumkimbia adui yenu. Fa anjainakum, tukawaokoeni min algharqi, kutokana na kuzama maji. Wa aghraqna ala fir'auna, na tukawazamisha watu wa Firauni, ay qaumahu ma'ahu, watu wake pamoja na yeye mwenyewe. Msidhanie kwamba mliokoka kwa ujanja wenu. Allah alitaka awaokoeni na Allah akataka hawa wazame. Hawakuzama kwa sababu ya ujinga wao, kwamba labda hawajui kuogelea. Allah alishapanga kwamba hawa wazame na hawa waokolewe. Wa antum tanzurun, wao halia hiyo, na hali ya kuwa nyinyi mnaangalia. Mnaangalia nini? Ila intibaqi albahri alaihim, inavyowafunika bahari juu yao. Walishavuka Bani Israeli wakakaa juu kabisa, wanaangalia namna bahari inavyowapiga mawimbi na inavyowafunika. Wa antum tanzurun ila intibaqi albahri alaihim, na hali ya kuwa nyinyi mnaangalia namna inavyowafunika bahari. Akitaka kukimbia wimbi limempiga, limemrudisha baharini, linamzamisha kwenye maji, linamtoa, likimzamisha maiti. Wa antum tandhurun. Sasa neema zote hizi bado tu nyinyi mnamkufuru Mwenyezi Mungu. Hamuoni kwamba mna uwajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu nyinyi mlikuwa katika migongo ya baba zenu, mmewaokoa baba zenu na nyinyi ikawa sababu ya kuokoka. Allah tabaraka wa taala anaendelea kueleza neema alizowafanyia Mayahudi. Wa idh wa'adna Musa 40 laila. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, baada ya kuwatoa kule Misri na kuwavusha katika bahari hii, akawaacha na ndugu yake Harun, yeye akaenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alikwenda kukutana na Allah Tabaraka wa Taala na kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilikuwa wanasema safari hii ni ya kwenda kuchukua Taurati. Kashawaokoa sasa, ni lazima wawe na muongozo wa kuwaongoza wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alikwenda Turi Saina kwenda kuchukua Taurati. Kwa hiyo Allah anasema wa idh wa'adna Musa 40 laila, kumbukeni tulipomuahidi Musa siku 40, 40 laila, siku 40. Thumma ittakhadhtumul ijla, kisha nyinyi baada ya Musa kuondoka mukamfanya ndama wa ng'ombe kuwa Mungu. Bani Israila baada ya Musa kuondoka, nyuma huko kulikuwa na mtu mmoja Samiri. As-Samiri naye alikuwa na balaa lake. Alichukua dhahabu akatengeneza ng'ombe, akatia sauti katika ile sanamu, likawa linatoa sauti kama vile ng'ombe. Basi Bani Israeli wakamsahau Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wakaanza kumwabudu yule ng'ombe. Na hii ndio asili ya leo, Wahindi wengine wanamwabudu ng'ombe mabaniani. Wakati wewe unafanya kitoweo cha kulia daku, kuna mwingine kwake Mungu. Huko India kuna ujinga mpaka leo, ng'ombe akipita barabarani magari yanasimama, Mungu anapita. Ni vizuri? Akili zilizokosa tauhidi. Wanasimama na askari wanapata kazi kusimamisha magari, Mungu kwanza apite. Sasa Mungu ambaye asiyejua hata magari ni Mungu gani? Maana Mungu lazima ajue kwamba hili gari lina hatari, linakuja kugongwa. Lakini watu ndio wajue umuhimu wa uhai wa Mungu kwa kusimamisha magari. Kwa hiyo Allah anasema wa idh wa'adna Musa. Wa'adna hapo imekuja katika fi'lu musharaka, wa'adna, lakini nakubali kwa alifu wa'adna na wa'adna, tumemuahid biduni almusharaka. Wa idh wa'adna Musa, ay wa'adna Musa an nu'tiyahu at-taurata ba'da 40 layla wa kana dhalika ba'da najatikum wa ihlaki fir'auna. Allah anawaambia wana wa Israeli, tulimuahidi Musa an nu'tiyahu at-taurata, tutampa Taurati, tutampa Taurati baada 40 laila, baada ya kupita siku 40. Wakana dhalik, na ahadi hiyo ilikuwa baada najatikum, baada ya kuokolewa kwenu, wa ihlaki firauna, na kuangamizwa kwa Firauni. Kwa hiyo wana wa Israeli baada ya kuokolewa kule Misri na kupita bahari walikaa siku 40. Baada ya siku 40 Musa alayhi salatu wassalam apewe Taurati ambayo ndiyo muongozo wa kuwaongozea hawa wana wa Israeli. Sasa Musa alipokwenda katika miqat, kwenye maahadiano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kupewa Taurati, nyuma huku hawa mabwana wakamtengeza ndama wa ng'ombe kumfanya Mungu. Sasa Allah anasema wa idh wa'adna, kumbukeni tulipomuahidi Musa, tulipoahidiana na Musa 40 laila, kwamba zikipita siku 40 tutampa Taurati. Thumma ittakhadhtumul ijla, kisha nyinyi mkamfanya ndama wa ng'ombe. Ittakhadha ni fi'li inayohitajia mafuulu wawili. Ukisimama hapo tu thumma ittakhadhtumul ijla, kisha nyinyi mkamfanya ndama wa ng'ombe, bado jumla haijakaa sawa sawa. Mmemfanya nini? Ilaha, mmemfanya Mungu. Kwa hiyo ilaha ni mafuulu thani. Wa antum ay min ba'dihi, baada ya Musa kwenda katika maagano ya Allah, baada ya Musa kwenda kukutana na Allah, kwenda katika miqati ya Mwenyezi Mungu, wa antum dhalimun, na hali ya kuwa nyinyi mnazidhulumu nafsi zenu kwa kumfanya ndama wa ng'ombe kuwa ni Mungu. Hiyo ni dhulma, kwa sababu dhulma ni wad'u shay'i fi ghairi mahali. Dhulma ni kukiweka kitu pahala sio pake. Kofia inavaliwa kichwani, wewe ukachukua kofia ukavaa miguuni, hiyo ni dhulma, sababu umeiweka pahala si pake. Kwa hiyo kumwabudia ndama wa ng'ombe ni dhulma, mmemwabudia yule ambaye hastahiki kuabudiwa. Kwa ndio maana Allah anasema wa idh wa'adna, kumbukeni pale tulipomuahidi. Anasema bialifin, tamko hilo linatamkwa kwa kuweka alif, wa'adna, wao baada ya wao na alif, wa'adna, wa biduniha, na bila ya alif, wa idh wa'adna, kuna wa'adna na wa'adna. Wa'adna musharaka, tumeahidiana naye. Wa'adna, tumemwahidi. Ukisoma kwa alifu maana yake musharaka, tumeahidiana naye.
Ukisoma bila ya alifu, waadna, tumemuahidi. Kwa hiyo lazima ifahamike hizo tafsiri. Ziyadatul mabni tadullu ala ziyadatil maana. Kwa hiyo waadna maana tumefanyana naye. Musa, kumbukeni tulipomuahidi Musa 40 lailatan, tulimuahidi siku 40 zikipita, nu'tihi ay nu'tihi inda inqidaiha, tutampa wakati wa kumalizika siku hizo 40, at-taurata, tutampa Taurati, litamalu biha, ili muyafanyie kazi yaliyomo ndani ya Taurati. Litamalu biha, ili muyatumie na muyafanyie kazi yaliyomo ndani ya Taurati. Ndiyo dira itakayowaongoza katika ibada zenu, katika maisha yenu ya ujumla. Thumma, kisha zilipopita siku 40 na Musa kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadhtumul ijla, nyinyi mukamfanya ng'ombe. Ittakhadhtumul ijla, mukamfanya ndama wa ng'ombe, alladhi saghahu lakum, ambaye aliyewafanyangieni, aliyemfinyanga. Alladhi, ndama wa ng'ombe ambaye saghahu lakum as-samiriyu, aliyemfinyanga kwenu nyinyi as-Samiri, ilahan, akimfanya kuwa ni Mungu au mkamfanya kuwa ni Mungu. Kwa hiyo huyu Samiri ni mtu ambaye alikuwa katika Bani Israili. Yeye kama tulivyosema alichukua dhahabu walizokuwa nazo wana wa Israeli, akamtengeza ndama wa ng'ombe, akafanya alichokifanya, akatia sauti, akawa anapiga kelele kama ng'ombe. Basi wana wa Israeli wakamsahau Mungu wa Musa, wakaanza kumwabudia huyu ndama wa ng'ombe. Min ba'dihi ay ba'da dhahabihi ila mi'adina, baada ya Musa kwenda katika ahadi yetu. Kwa maana Musa aliwaacha pale alipowaokoa na kuweka kambi fulani, akaweka kwenye kambi, akaondoka kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akiwa huku kwenye miqat, nyuma huku ndio yakatokea hayo yaliyotokea hayo. Afika pale Musa kawakuta watu wake wanaabudia ndama wa ng'ombe. Akawauliza, aajiltum amra rabbikum, mmeliharakisha jambo la Mola wenu? Kilichowafanya nyinyi mnaabudia ndama wa ng'ombe kitu gani? Amewaokoa Allah baharini kule, mmeshasahau sasa tena mmetengeza Mungu wenu. Na hii ndiyo hali ya mwanadamu. Riziki anampa Mwenyezi Mungu, hai anampa Mwenyezi Mungu, na kila kitu anampa Mungu, lakini bado mtu huyo anamshirikisha Mwenyezi Mungu na kukiabudu kingine kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema wa antum dhalimuna, na hali ya kuwa ninyi ni wenye kudhulumu nafsi zenu, bitikhadhikum ay bitikhadhihi liwad'ikum alibada fi ghairi mahalliha, bitikhadhihi, kwa kumfanya huyo ndama wa ng'ombe kuwa ni Mungu, liwad'ikum alibada, kwa kuweka kwenu ibada fi ghairi mahalliha, pahala pasipokuwa pahala pake. Ile tendo la kumwabudu ng'ombe mkaacha kumwabudu Allah, hiyo ni wad'u al-ibada fi ghairi mahalliha, ni kuiweka ibada pahala sio pake. Lakini pamoja na yote hayo, thumma afauna ankum, kisha tukawasameheni. Afauna ankum ay mahauna dhunubakum, kisha tukazifuta dhambi zenu, tukawasamehe, sababu hamjui mnachokifanya. Thumma afauna ankum, kisha tukawasameheni. Min ba'di dhalik, baada ya kumfanya ndama wa ng'ombe kuwa Mungu. Ay min ba'di dhalika, min ba'di litikhadh, Al-ijla ilaha, baada ya kumfanya ndama wa ng'ombe kuwa ni Mungu, tukawasamehe. La'allakum tashkurun, ili mupate kuzishukuru neema zetu tulizoneemesha juu yenu. La'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru neema zetu tulizoneemesha juu yenu. Kwa hiyo thumma afauna ankum ay mahauna dhunubakum, kisha tukazifuta dhambi zenu. Mahauna dhunubakum, tukazifuta dhambi zenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwasamehe ile ibada yao ya kuabudia ndama wa ng'ombe, aliwasamehe. Na hii kwa nini? Kwa sababu tayari hawa wana wa Israeli walishakuwa wamezoea kumwabudia kule Firauni, walikuwa ni watumwa kwa Firauni. Sasa ule utumwa ule ilikuwa bado wanao, na ndiyo maana ikawasukuma wamwabudie ndama wa ng'ombe, kwa sababu walikuwa bado wana zile athari za utumwa. Sasa Allah kwa rehema zake na huruma yake akawasamehe. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma afauna ankum ay mahauna dhunubakum, kisha tukazifuta dhambi zenu, min ba'di dhalika, baada ya kumfanya ng'ombe kuwa ni Mungu, la'allakum tashkurun, ili mupate kuzishukuru, ay la'allakum tashkuruna ni'matana alaykum, ili mupate kuzishukuru neema zetu tulizoneemesha juu yenu. Wa idh ataina Musa alkitaba, wadhkur idh ataina Musa alkitaba, na kumbukeni tulipompa Musa Taurati. Alkitaba huna at-Taurat. Wa idh ataina Musa alkitaba, kumbukeni tulipompa Musa kitabu. Sawa. Wal furqan, chenye kutenganisha kati ya haki na batil. Hiyo inaitwa atfu tafsir au atfu tafsir. Sio ukasema amepewa kitabu na furqan. Wal furqan hiyo ni atfu tafsir, inafasiri hii Taurati. Taurati ni alfariqu baina alhaqi walbatil wa baina alhalali walharam wa baina altauhid washirk. Hiyo ni atfu tafsir au atfu bayan. La'allakum tahtadun, ili mupate kuongoka kwa hicho kitenganisha kati ya haki na batil kutokana na upotevu wenu. Wa idh ataina Musa alkitaba ay taurata, kumbukeni tulipompa Musa Taurati. Sawa. Wal furqana, usije ukasema na furqani. Sawa, kule tunaambiwa furqani ni Qur'ani, kitabu kapewa mtume, mbona hapa na Musa naye kapewa furqani? Hiyo ni atfu tafsir, ni atfu inayofasiri hii kitabu. Kwa maana hii Taurati ni alfariqu baina alhaqi walbatil, ni kitabu kinachotenganisha kati ya haki na batil, walhalali walharam, ay walfariq baina alhalali walharam, na ni kitabu kinachotenganisha kati ya halali na haram. Kwa neno furqan ni atfu bayan au atfu tafsir, inafasiri hii Taurati ndio nini? Alfariq baina alhaqi walbatil. La'allakum tahtaduna bihi, ili mupate kuongoka kwa kupitia kitabu hicho, minadhalal, kutokana na upotevu. Mkisoma Taurati mutaongoka, kama ilivyokuwa mkiisoma Qur'ani mutaongoka na upotevu. Qur'ani au kitabu au vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyoteremka kutoka mbinguni vimeteremshwa ili kuwaongoza watu katika njia iliyo sawasawa. Na ndio maana tunapiga kelele Qur'ani isomwe, na isisomwe tu kama mwimbo, isomwe maana zake zijulikane. Huwezi ukaifahamu Qur'ani kwa kuimba tu bwana. Lazima usome tafsiri, usome maana zake, ujue Mungu amesema nini ndani ya Qur'ani, anataka nini.
Jamii ya Kiislamu imekuwa hivi ilivyo kwa sababu Qur'ani tumeiweka nyuma ya migongo yetu. Tumekifanya kitabu cha kusoma wakati wa mtu kufa hitima, wakati sio kazi yake Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayya. Qur'ani imeteremshwa ili iwaonye walio hai, wa yahiqa alqawlu 'ala alkafirin, na kauli ya Qur'ani ithibiti kwa makafiri. Si kitabu tusubiri mpaka mtu afe, si kazi yake. Hiki kitabu kimekuja kiendeshe maisha ya wanadamu hapa duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun bihi, ili mupate kuongoka kupitia kitabu hicho. Minadhalal, uache yale uliyoyazoea ya wazee, uyafanye yale ambayo Mungu anayoyataka. Sio tu ng'ang'anie mkoba mkoba tu, mkoba haufai tena. Shika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ndani ya Qur'ani kuna muongozo wa Qur'ani umeweka nyuma ya mgongo. Lazima Qur'ani Muislamu asome kwa hali yoyote, ajifunze. Kwa kujifunza Qur'ani sio jambo la hiari, ni lazima. So unatakiwa uabudu wewe. Sasa utaabudu vipi ikiwa Qur'ani huijui? Mungu anachokitaka ukijui, utaabudu vipi? Wanasema man jahila shay'an adahu, asiyekijua kitu kile kitu ukifanyia uadui. Waislamu leo Uislamu wetu tunaufanyia uadui kwa sababu hatuujui tu. Tungeujua tungeupenda. Lakini ile kuto kuujua Uislamu, Uislamu hana habari nao. Na usione ajabu Muislamu, ah bwana Uislamu mgumu sana. Kwa nini wanasema mgumu? Haujui. Lazima Qur'ani isomwe. Kitabu hiki tumekifanya akifunguliwi mpaka afe mtu, au labda kuna mgonjwa pale, jamani tujione kidogo hapa tumfanyie dua. Humu kuna mirathi, kuna masala ya talaka, kuna mambo ya kuuziana, kuna mambo ya kukopeshana ndani ya Qur'ani. Mambo ya haya, mambo ya maisha yamo ndani ya Qur'ani. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni aliposema Musa kuwaambia watu wake. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni aliposema Musa kuwaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, innakum dhalamtum anfusakum, hakika yenu nyinyi mmezidhulumu nafsi zenu. Dhulma gani? Wale walioabudia ndama wa ng'ombe kule, dhulma wameifanya. Ndio ibara ya mbele ndivyo inavyosema, bitikhadhikumul ijla, kwa kumfanya kwenu ndama wa ng'ombe kuwa Mungu, mmefanya dhulma, mmeweka ibada pahala sio pake. Anayestahiki kuabudiwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala peke yake. Sio tena unasali na mfukoni una hirizi inakulinda. Takiwi kabisa. Hiyo maana yake unaabudu vitu viwili. Takiwi kabisa. Achana na mambo hayo kabisa, muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na kitu na kitu kingine unachokitegemea. Makosa. Sema bwana, hii fimbo na kijifimbo changu cha mpingo kanipa babu. Kitakiwi tena. Madamu umeamua kuwa Muislamu, kuwa Muislamu. Utaki kuwa Muislamu, baki na kifimbo chako. Ndio Qur'ani hivi, na ndio maana watu wengi Qur'ani hawaipendi kwa sababu inabidi sasa iseme kweli. Hamna namna. Inabidi iseme. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni Musa alipowaambia watu wake, ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum, enyi watu mmezidhulumu nafsi zenu, bitikhadhikumul ijla, kwa kumfanya kwenu ndama wa ng'ombe kuwa Mungu. Fatubu ila bariikum, rejeeni kwa muumba wenu, fanyeni toba kwa muumba wenu. Faqtulu anfusakum, uwaneni ninyi kwa ninyi. Sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna sheria nyepesi sana. Bani Israila ilikuwa wakifanya kosa, toba yao wauane, kila mmoja na yule aliyekosea, yule asiyefanya kosa achukue kisu amuue huyu mwenzake.
Sisi tunasema Allahumma tubu alaina ya tawwabu tubu alaina. Sisi tumepewa toba hii ya maneno. Bani Israila ilikuwa hukumu yao wauane, maadamu wameshirikisha Mungu, wamemwabudu ndama wa ng'ombe, hukumu yao wauane wao kwa wao, yule mutii amuue yule asi. Na ndio maana kule katika Suratul Baqara mwisho ukisoma ile aya ya kuhitimishia, sisi tunajua kuhitimishia tu ne, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, usitubebeshe mizigo kama unaobesha hao waliopita hao. Maana mtu akifanya kosa, ilikuwa hata nguo kiwiliwili kikipata najisi inabidi akate kiwiliwili, si adhabu hiyo? Nguo imepata najisi akate nguo, sio aoshe. Sisi tuna sahali, sisi tuna wepesi. Haja ndogo ikipata nguo unafikisha na maji tu basi safi, unaswali. Lakini wao ilikuwa hamna mpango huo. Mmemshirikisha Mungu, mnauana nyinyi kwa nyinyi. Yule alimshirikisha Mungu auliwe na yule asiyemshirikisha Mwenyezi Mungu. Ndio hii faqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu. Sasa unaweza kusema najiua vipi? Wajiue watu wajiue vipi? Maelezo atasema hapa. Dhalikum, huko kuuana kwenu, dhalikum, huko kuuana kwenu, khairul lakum, ni bora kwenu, inda barikum, mbele ya muumba wenu. Fataba alaikum qabla taubatikum, Allah atawasameheni kabla ya toba yenu, au kabla taubatikum, ataipokea toba yenu. Innahu, hakika yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa tawwabur rahim, yeye ni mwingi wa kukubali toba na ni mwenye huruma mno. Tumsikilize imamu anasemaje katika kuifafanua aya hii. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni aliposema Musa kuwaambia watu wake, wepi? Alladhina abadul ijla, wale walioabudia ndama wa ng'ombe, ndio wanaokusudiwa hapa. Alladhina abadul ijla, wale walioabudia ndama wa ng'ombe. Ya qaumi, enyi watu wangu, dhalamtum anfusakum, mmezidhulumu nafsi zenu, biittikhadhikumul ijla ilaha, kwa kumfanya ndama wa ng'ombe ni Mungu. Ukisoma kitabu hicho matini kama matini hiyo, ukasema biittikhadhikumul ijla, ukasema hapo hujui, lazima upate tafsiri. Na ndio maana wanasema ilmu hizi lazima zisomeshwe na watu wapokee. Usisome mwenyewe tu bwana. Usinunue msafu tafsiri tu wa Kiswahili na kusoma. Mafuhumu nyingi utakuwa usipate. Ilmu inapokelewa. Alilmu yu'khadhu min afwahi rijal, elimu inachukuliwa kutoka katika vinywa vya watu. Mtume kasomeshwa na Jibril, mwalimu wa Mtume Jibril, masahaba mwalimu wao Mtume, tabiina mwalimu wao masahaba, tabi'i tabiina, ndivyo inavyokwenda. Ilmu ina silsila, sio tu mtu na kitabu chako ushakuwa shekhe tu. Lazima upokee ilmu, lazima upokee, usomeshwe. Ilmu inataka utumwa, yani ile upige goti na hivi na hivi mpaka na wewe alau unapata mawili matatu. Maana na hiyo unaweza ukasoma miaka 20 lakini unachokipata mawili matatu tu. Useme wewe ushakuwa mwanachuoni mkubwa, mawili matatu ya kujua kutawala basi. Kwa hiyo anasema alladhina abadu al-ijla, wale walioabudia ndama wa ng'ombe. Kwa hiyo anawaambia itikhadhikumul ijla ilaha, kwa kumfanya ndama wa ng'ombe ni Mungu. Sasa fatubu ila bariikum, rejeeni kwa Mola wenu muumba wenu, ay khaliqukum, rudini kwa muumba wenu, min ibadatihi, kwa kumwabudu yeye. Faqtulu anfusakum, ziuweni nafsi zenu, ay liyaqtulu albari'u minkumul mujrima, liyaqtulu albari'u, yule asiyeabudia ndama wa ng'ombe amuue almujrima, yule muovu aliyeabudia ndama wa ng'ombe. Kwa hiyo hii faqtulu anfusakum ilikuwa utaratibu ni huu, wale wasioabudu waliojitenga, sisi hatuabudu ndama wa ng'ombe, Hawa ndio waliokuwa walioambiwa waue wale walioabudu ndama wa ng'ombe. Hawa si wana kosa. Kwa hiyo wale wasiokuwa na kosa wawaue wale waliokosea. Ndio utaratibu ulikuwa hivyo. Dhalikum, kwenu nyinyi huko kuuana, alqatl, kwenu nyinyi huko kuuana, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, inda barikum, mbele ya muumba wenu, kuliko kwenda kuingizwa motoni. Sasa takataa vipi na hiyo amri? Takataa amri bwana. Kwa hiyo anasema fawaffaqakum lifi'li dhalika, Allah akawafikisheni kulifanya hilo. Wa arsala alaikum sahabata sauda, wa arsala alaikum, Allah alituma kwenu nyinyi, kwa maana kwa wazazi wao, alipeleka kwenu nyinyi sahabata saudaa, kiwingu cheusi. Ile sehemu wanaoabudia ndama wa ng'ombe, na amri ilipotoka wauane, Mwenyezi Mungu akapeleka kiza pale, wasionane, maana wakahurumiana, ikapelekwa kiza kinene pale, lialla yubsira ba'dukum ba'dha fayarhamahu, ili isije mmoja miongoni mwenu nyinyi kwa nyinyi akamuona mwenzake akamhurumia. Kwa hiyo kilipelekwa kiwingu cheusi, watu hawaonani, hata ukimpiga kisu umuoni, isipokuwa unajua unampiga kisu ndo katika wale walioabudia ndama wa ng'ombe. Ilmu hiyo walipewa, maana huwezi ukampiga kisu asiyehusika kwa sababu ya kiza. Kiza ili cha kuto kuhurumiana, lakini anajulikana kwamba huyu aliyepigwa kisu, aliyeuliwa, huyu ndo katika wale waabudiaji wa ndama wa ng'ombe. Kwa hiyo anasema wa arsala alaikum sahabatan sauda, kikatumwa kwao au juu yenu kikatumwa kiwingu cheusi, lialla yubsira ba'dukum ba'dha, ili asije akamuona baadhi yenu kumuona mwingine, fayarhamahu, akamhurumia. Kwa hiyo hatta kutila minkum nahwa 70,000, kiwingu kilibaki hivyo mpaka wakauawa. Hatta kutila minkum, mpaka wakauawa katika nyinyi nahwa 70,000, kiasi cha watu 70. Hawa watu 70,000 ndio walikuwa wameabudia ndama wa ng'ombe. Kwa hiyo wakauawa, ili ndio toba ilikuwa hiyo, ili wapate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fataba alaikum ay qabila taubatikum, Allah akaikubali toba yenu akasamehewa. Innahu huwa tawwabur rahim, innahu, hakika yake Allah, huwa tawwab, yeye ni mwingi wa kukubali toba, arrahim, mwenye huruma. Insha Allah tutasimama hapa, tutakuja kuanza wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Allahu akbar. Tulisema kesho darasa haitakuwepo mpaka Jumatatu insha Allah, hai ikiwepo. Kesho tuna dharura kidogo. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر.